Ya moyo kwa watoto kama unavyojua ni tatizo kubwa, tatizo kubwa kwa sababu kila watoto 1000 wanaozaliwa watoto 8 mpaka 10 wana changamoto ya moyo. Sasa kwa jinsi ongezeko la watu linavyokwenda, unajua maisha yameboreka zaidi, kina mama wengi sio kama zamani anazalia hospitalini, kwa ni rahisi hata kujua kwamba mtoto ana tatizo la moyo au hapana. Kwa hiyo namba ni kubwa, na hapa kwa siku tunaona wagonjwa mpaka 30, 40, wakati mwingine mpaka 50 kwa siku. Hao wanaotumwa kutoka hospitali mbalimbali za mikoani, hospitali za rufaa hapa Muhimbili na sehemu kadhaa Dar es Salaam. Kwa namba ni kubwa, na wenzetu wanapopata nafasi kama hii wanakuja na vifaa na utaalamu, kwa tunafaidika vitu vingi. Kwanza tunaona wagonjwa wengi kwa kipindi kifupi, lakini pia ile ujuzi unaongezeka. Unajua kila siku unabadilika. Hizi simu tulizonazo kila baada ya muda kuna matoleo mapya. Magari ya sasa hivi, zamani ilikuwa ni manual, sasa hivi ni automatic. Siku hizi tena utumii ufunguo, unakwenda tu unabonyeza. Kwa hiyo mambo yanabadilika sana. Kwa na hivyo hivyo hata katika utaalamu utibaji wa magonjwa ya moyo nao unabadilika sana, unaenda kwa kasi kubwa. Maarifa yataongezeka, ni ndio tunayoyatumia sasa hivi. Kwa kuna ile aina mbili. Ya kwanza wale waliofanyiwa kuziba kwa kutumia tundu dogo, yani bila kupasua kifua. Hao tulikuwa naona wagonjwa wakati mwingine mpaka hata 10 kwa siku. Kwa wastani wanaenda wagonjwa mpaka 8 kwa siku. Kwa hizi siku ukiona kama wagonjwa wanane wanane tangu Jumatatu, Jumanne, Jumatano, kwa ni namba kubwa. Wale wanaofanyiwa operation walikuwa wanaenda wagonjwa 4, wakati mwingine 6 kwa siku, kutegemea na mambo mengi mengi. Kuna matatizo mengine yanachukua muda mrefu, kuna uhitaji wa damu, kuna uhitaji wa mambo mengi mengi katika damu. Kwa nayo vinachangia sana. Kwa wenzetu kwa kweli wanatusaidia kwa maana kwamba kuna vifaa, mnapata ujuzi ambao kitu muhimu kwa baada ya hapo kwamba tuna uendelezo. Na sisi vile vile namba ya madaktari inaongezeka, kwa mwisho wa siku tunafaidika sana. Sasa hivi namba inaweza kuwa inaonekana kama imeongezeka ya wagonjwa, lakini sababu ziko mbalimbali. Kwanza huko nyuma vifo vya watoto wachanga vilikuwa ni vingi sana. Utauliza kina mama wengi huko, utauliza mama, mtoto wako wangapi? Atakwambia ni uzao wa 6, watoto walio hai ni 2. Kwa namba ya watoto waliokuwa wanakufa ilikuwa ni nyingi. Magonjwa yalikuwa ni mengi sana. Tetanus ilikuwa inachukua watoto wengi. Kifaduro, donda koo, surua ndio usiseme. Ilikuwa watoto ikipita surua kama kuna watoto 100, watoto hata 50 wanakufa kwa surua. Sasa hii magonjwa baada ya hii chanjo kuja sasa zimesaidia sana wagonjwa, watoto wengi hatuwapotezi. Magonjwa sasa hivi kumuuliza mtu tetanus ni nini? Pepo punda, donda koo, kifaduro, si meningitis, hata malaria imepungua kwa sababu ya kuendelea kwa teknolojia na mambo mengi tuliyonayo, hasa chanjo. Na hapa niongelee kwamba hata chanjo sasa hivi tuna chanjo ya kuzuia kansa ya kizazi cha kina mama. Ni chanjo nzuri, itatusaidia sana. Sasa tukirudi kwa watoto, zamani ilikuwa karibu nusu ya watoto wanaozaliwa wanazaliwa vijijini. Sasa ndio ilikuwa wanazaliwa na wanasaidiwa na kina mama wakunga wazazi. Sasa hivi watu wengi kwa sababu hospitali zimeboreshwa, serikali imeenda mbali, mpaka madaktari wako kwenye upande wa health center. Kwa ukishazaliwa hospitalini, ukionekana kuna tatizo, kuna vifaa vipo, ni rahisi kumgundua kwa mtoto ana tatizo la moyo. Wale ambao ilikuwa zamani wanaita siriziki wanafariki, sasa hivi hawafariki. Watoto wachanga ambao wanakuwa wanazaliwa gramu 800, 600 wanapotea, sasa hivi wote wanakuja wanakuwepo. Kwa hiyo kwa namna hiyo utaona kwamba ni ile kwamba utambuzi umekuwa kwa haraka. Fikiria maana huko nyuma ambapo kulikuwa hatuna uwezo wa kuwa na hivi vifaa, hakukuwa na kitu inaitwa echo, hata kupima oksijeni ilikuwa ni shida. Kwa wengi tulikuwa tunaweka kwenye kundi, labda amepata pneumonia, ameshindwa kulia na nini, tukadhani ni hivi. Lakini kwa sababu ya vifaa unaweza ukagundua mapema na wakaja kwenye taasisi wakafanyiwa mapema. Kwa hiyo inakuja hapo kwamba aha, kumbe mtoto anayezaliwa akawa hapo anashindwa kupumua, anahema vibaya, anashindwa kunyonya, haongezeki uzito. Ukimsikiliza kwa kutumia vifaa kuna vitu fulani unasikia, then aje haraka sana kwenye taasisi yetu kwa ajili ya kufanyiwa uchunguzi na kupatiwa tiba. Maarifa yameongezeka, naweza kuwa ni sababu kubwa ambayo imechangia sana. Na maarifa hayo sasa tuyatumie, tupate chanjo, twende hospitalini mapema, tujifungulie katika hospitalini. Na kikubwa zaidi tunacho sasa tunachokihubiri ni kwamba kabla ya kufikiria kupata mtoto, kabla ya kufikiria kupata mwenza, kabla ya kufikiria kuzaa, ufanye uchunguzi, medical check up kabla ya kuzaa na kabla ya kuingia kwenye ndoa. Itaondoa mambo mengi sana kuliko kusubiri mama mjamzito alafu ndo unatafuta bingwa daktari wa magonjwa ya kina mama. Tutakuwa tumechelewa sana.